Hujambo na karibu katika shindano la wiki la gwiji wa spoti. Wageni kwa wiki hii, mmoja yuko Port Louis, Mauritius na mwingine yuko Dar es Salaam, Tanzania. Wajitambulishe wenyewe.
Mimi naitwa Master Tindwa mwana wa Mtopa, mmoja wa watangazaji mahiri kabisa wa michezo hapa Tanzania. Nipo hapa kwa ajili ya kushinda kwa sababu hapa ni sehemu ya magwiji na mimi ni mmoja wa magwiji wa soka ama mchezo huu wa mpira wa miguu na michezo mingine.
Mimi naitwa Erikson na ni mrefari na naamini kabisa nimezaliwa kwa ajili ya kuweza kushinda na naamini nitampiga mwenzangu.
Wiki hii tunarudi nyuma kutazama michuano ya kombe la dunia iliyofanyika nchini Urusi mwezi Julai, lakini kwanza tusikie kanuni zake.
Raundi ya kwanza, mboga kabisa. Sekunde 30 kwa kila mshindani kujibu maswali mengi awezavyo kuhusu yanayojiri katika ulimwengu wa spoti wiki hii.
Tunaanza na wewe Tindwa, na sekunde zako 30 zinaanza sasa hivi. Mechi ya ufunguzi na ile ya fainali kwenye kombe la dunia zilifanyika kwenye uwanja gani?
Uwanja wa Luzhniki pale katika jiji la Moscow.
Umepata. Ni kocha yupi aliyekuwa na umri mdogo zaidi kwenye kombe la dunia mwaka huu?
Ni Dalic wa Croatia.
Hapana, umekosea. Ni Aliou Cisse wa Senegal. Mohamed Salah alifunga goli ngapi kwenye kombe la dunia mwaka huu?
Alifunga magoli mawili.
Umepata. Nani aliyeifungia Ufaransa bao la ushindi kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la dunia dhidi ya Ubelgiji?
Umtiti.
Umepata, ni Samuel Umtiti, na muda wako umekwisha. Umepata alama zako 3 kati ya 4 ambazo ungeweza kupata. Erikson, sekunde zako 30 zinaanza sasa hivi. Miongoni mwa timu kutoka Afrika, ni timu gani iliyozoa alama nyingi zaidi kwenye kombe la dunia?
Senegal.
Umepata, ni Senegal. Mohamed Salah alicheza mechi ngapi kwenye kombe la dunia mwaka huu?
Mechi mbili.
Umepata, alicheza mechi 2. Essam El Hadary alivunja rekodi gani timu yake ilipocheza dhidi ya Saudi Arabia?
Kufunga magoli 4.
Hapana, umenoa. Ni kipa mwenye umri mkubwa zaidi kuwahi kushiriki kombe la dunia. Timu gani iliondolewa kutoka kombe la dunia kupitia sheria mpya ijulikanayo kama fair play?
Japan.
Hapana, ni Senegal. Umenoa, na hapo umepata alama 2 kwenye raundi hiyo ya kwanza. Na mtuangalie jedwali mambo yalivyo baada ya raundi hiyo ya kwanza. Ungana nasi katika raundi ya pili hapo baadaye. Katika mwisho wa raundi ya kwanza, Erikson umekuwa na alama 2, nawe Tindwa ukawa na alama 3. Sasa moja kwa moja kwa raundi ya pili ijulikanayo kama ni shawishi, na hizi hapa kanuni zake.
Raundi ya pili ni shawishi. Kila mmoja ana sekunde 30 kuunga mkono au kupinga hoja. Zipo alama 2 za kuwania. Uamuzi wa refa ndio kauli ya mwisho.
Naam, wiki hii hoja ni Afrika ina kila sababu ya kushabikia ubingwa wa Ufaransa wa kombe la dunia mwaka huu. Narudia, Afrika ina kila sababu ya kushabikia ubingwa wa Ufaransa wa kombe la dunia. Tindwa, unaunga mkono hoja hiyo, Erikson unaipinga. Na Erikson, sekunde zako 30 zinaanza sasa hivi kupinga hoja hiyo.
Kwanza sababu kubwa kwamba mimi najaribu kuipinga hoja hiyo ni kwa sababu wachezaji hawa kweli wana uraia ama wamelelewa katika bara la Afrika, lakini hawajakuzwa katika ile mentality ya kimpira katika bara la Afrika. Kwa hiyo wamewakilisha taifa lao la Ufaransa na sio bara la Afrika kwa ujumla.
Aha, ulikuwa na muda bado, lakini sekunde zako 30 zimemalizika sasa hivi. Tindwa, sekunde zako 30 za kuunga mkono hoja hiyo zinaanza sasa hivi.
Mimi naunga mkono kwamba Afrika tunashangilia ubingwa wa dunia wa Ufaransa sababu wa timu ya taifa ya Ufaransa imejaa Waafrika wengi na wachezaji wengi mastaa kama kina Pogba, kina Umtiti, kina N'Golo Kante, kina Matuidi, akina Mbappe, wote ni kutoka barani Afrika. Kwa hiyo wale wanapofanya vizuri wa Afrika wanawakilisha bara zima la Afrika, lakini pia wanapofanya vibaya wanawakilisha pia bara la Afrika. Kwa hiyo tunawasapoti kwa sababu Afrika, bara la Afrika limetoa wachezaji mahiri ambao wameweza kwenda kushinda kombe la dunia kule barani Ulaya.
Muda wako umekwisha, na shukran nyote mmetoa kila mmoja hoja za nguvu au ni nguvu ya hoja, ila kama mwamuzi nimeshawishika zaidi na hoja alizotoa Tindwa. Kwa hiyo alama 2 ni zako Tindwa. Na mtuangalie matokeo hayo yamebadilisha vipi jedwali letu. Bado kuna raundi ya mwisho itakayoamua mshindi. Ungana nasi hapo baadaye. Na sasa ni kipindi cha Lala Salama, huku Tindwa ukiwa unaongoza kwa alama 5, naye Erikson akiwa na alama 2. Hii hapa ni raundi ya tatu na ya mwisho. Haya hapa maelezo yake.
Raundi ya tatu, lala salama. Sekunde 45 kujitahidi kujiongezea alama zaidi.
Mshindani aliye na alama chache ndiye atakayepata nafasi ya kwanza kujibu. Akinoa, mpinzani atajaribu bahati yake.
Kwa sababu Erikson ndiwe unayeburuza, tunaanza na wewe na hizo sekunde 45 zinaanza sasa hivi. Mchezo gani una mashindano yajulikanayo kama Ryder Cup yakishirikisha washindani kutoka bara Ulaya na Marekani?
Tennis.
Hapana, umenoa. Tindwa, ungetaka kujaribu?
Hapana.
Hapana, umekosea. Jibu nitatoa mwenyewe ni golf. Raundi hili ni kwako wewe Tindwa. Raundi moja kamilifu ya mchezo wa golf inajumuisha mashimo mangapi?
Mashimo 8.
Umenoa. Erikson, ungetaka kujaribu?
Mashimo matano.
Hapana, mashimo 18. Swali hili ni kwako Erikson. Michezo ya Olimpiki ya mwaka 2008 ilifanyika katika mji upi?
Beijing.
Umepata, ni Beijing. Naam, raundi hiyo ya tatu imemalizika. Erikson umepata alama moja, Tindwa hukupata alama yoyote katika raundi hiyo. Lakini tuangalie jedwali la alama za jumla ili kumfahamu mshindi. Ina maana Tindwa ndiwe gwiji wa spoti wiki hii. Unajihisi vipi Tindwa?
Najihisi furaha sana kwa sababu nilisema mimi nimezaliwa kushinda na kweli nimethibitisha ushindi nilichokisema na nimeshinda dhidi ya mpinzani wangu. Nimempiga KO.
Hongera sana. Limekuwa ni shindano la gwiji wa spoti. Kumbuka na wewe pia hapo ulipo unaweza kushiriki na ukatawazwa gwiji wa spoti. Tukutane wiki ijayo.